Mbona mko nyumbani na muda wa shule saa hizi, tatizo nini? Tutu nini kichwa chako? Hebu poteeni hapa. Rebeka mdogo wangu, sio wewe nakutania.
Dada naye.
Dada naye kichwa chako. Hebu nielezee tatizo nini mko hapa saa hizi?
Dada, leo tumewahi kurudi shuleni. Mwalimu amefiwa.
Kwa hiyo
Wameenda kuzika.
Sasa na yeye amekuja kuzika hapa kwangu?
Hapana dada, nilimwambia.
Rebeka, wala huna shida wewe. Mwenye shida huyu kikaragosi. Hachelewi kuharibu mambo. Haya.
Dada.
Afu mpike wali. Sikiliza ise, msipike wali, pikeni ubwabwa.
Alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti. Simu yangu ililia, nilinyamaza kwa hofu.
Rebeka, Beka, nenda katie chumvi kwenye mboga, mimi bado nenda zangu.
Nilijua ukweli mchana.
Sawa, sijali.
Uliniangalia macho, ukauliza kwa upole, lakini nilikata, nikazidisha jeraha moyoni mwako pole.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nipoje mbele zako. Wayajua maisha yangu, waijua huzuni yangu, wanijua vyema Bwana, nipoje mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nipoje mbele zako. Asante Mungu kwa wakati huu. Tunakuja kwako Baba, tunakuja kwako Baba tukiwa wanyenyekevu.
Amen.
Mungu wetu, Mungu Jehova, wewe ni mwenye huruma, wewe ni mwenye huruma Mungu. Tunapiga magoti mbele yako, tunaomba tufungulie milango ya riziki Mungu. Tunaomba tupe furaha katika ndoa yetu Baba. Utupe amani katika ndoa yetu Baba.
Amen. Amen.
Tujalie watoto wenye afya njema Baba. Tunakemea kwa nguvu zako Mungu. Tunamlaani shetani Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tunaomba baraka hizi tukiwa wanyenyekevu Mungu. Asante Yesu. Asante Jehova. Nikiomba yoyote na kuamini kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Alfa na Omega. Hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Mungu ni jibu la kila jambo kidogo.
Hapana, haiwezekani. Haiwezekani kuwa hivi.
Amini katika busara kuliko hasira.
Sitaki. Niache.
Usiku umekaa kimya, saa zinatembea pole pole. Kiti chako tupu, machozi yananidondoka taratibu.
Hamna jamani.
Nilicheza na moto nikidhani ni mwanga wa furaha. Sasa moyo wangu unaungua, sina pa kujificha. Ulinipa moyo wako nikauchezea bila huruma. Ahadi zangu zilikuwa kama upepo, hazikukaa mahali.
Hapana.
Nimebaki na majuto, moyo wangu umevunjika, imani yangu imenifunga, sina tena pa kukimbilia. Alipoteza upendo wa kweli kwa tamaa ya muda. Sasa Tamani nirudishe jana. Oh, alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti.
Akuja.
Oh, alama ya usaliti. Simu yangu ililia, nilinyamaza kwa hofu. Nilijua ukweli utachoma kama jua.
Shemeji, karibu.
Ima iko wapi?
Ametoka.
Una uhakika?
Ndiyo.
Mbona nampigia simu hapatikani?
Mimi sijui.
Taarifa yake. Nitakaa hapa mpaka atakapokuja. Usinifanye mshenzi.
Sawa. Suzi, tumaliza chakula mkeni.
Na nyinyi wanafunzi, sasa hivi saa ngapi?
Aisee, waambie kaka.
Sijakuuliza wewe. Kaa kimya. Sikuuliza.
Kwani wewe unapilipiaga wewe?
Wewe unanijibu wewe mtoto. Unanijua au unanisikia?
Hivi kwani nikujua ili nisaidie nini?
Na usitoke huko. Shenzi wewe.
Nyamaza kwanza.
Niache Pendo hakuyastahili, ila kwa sababu yenu nyinyi wanaume, tabia zenu mbaya. Na rafiki yangu siko naye, yuko wapi sasa? Yuko wapi Pendo?
Alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti. Simu yangu ililia, nilinyamaza kwa hofu. Nilijua ukweli utachoma kama jua la mchana. Uliniangalia macho, ukauliza kwa upole, lakini nilikataa, nikazidisha jeraha moyoni mwako pole. Nilidhani utanisamehe kila mara nikiomba, sikujua siku moja utachoka ukaondoka kimya. Nimebaki na majuto, moyo wangu umevunjika, uongo wangu umenifunga, Nalia peke yangu, nikitamani nirudishe jana. Nyumba hii ni kubwa bila sauti yako, kila kona inanirudisha kwenye makosa yangu. Ningeweza kurudisha